Usajili unaotajwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao, listi yake inaonekana kuwa babu kubwa kutokana na idadi na aina ya wachezaji walioko humo ndani kwenye listi hiyo ya ambao wanatajwa sasa hivi huenda wakajiunga nao mwezi wa sita, ndio dirisha litakapofunguliwa kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inafanya marekebisho katika eneo ambalo wenyewe wanaona inafaa zaidi. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wamejipanga na listi yao ya wachezaji ambao huenda wakajiunga na timu hiyo. Listi hiyo inaonekana kuwa kubwa na nzuri, ambayo huenda ikawa na matokeo chanya katika msimu unaokuja, lakini pia katika klabu bingwa barani Afrika kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwani mpaka sasa ndo vinara mara baada ya kucheza michezo 28 na alama 71, ikiwa hakuna anayewakaribia kwa karibu zaidi, na hiyo ndio inayowafanya pia kuweza kuamini kama ligi itaendelea hata kesho, basi wana uwezo wa kutoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wamesalia na michezo 10 ili kutimiza ile michezo 38 katika mzunguko wa pili, na mengine mbalimbali itakuwa hapo ili kujua kipi kitakachofuata na mengine mbali mbali. Katika uchambuzi wa kina nimeangalia listi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu hiyo, na wamekuwa wakihitaji wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Wameonyesha kuwa na uhitaji katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la kiungo mkabaji, wamekuwa na uhitaji katika eneo la mabeki wa kati, wamekuwa na uhitaji katika eneo la beki msaidizi kwa upande wa Shomari Kapombe kuwemo na msaidizi. Mara baada ya hapo eneo la kiungo uchezeshaji wings wanaonekana kuwa vizuri. Licha ya hivyo ni kwamba listi ambayo imekuwa ikitajwa mara zote, yuko mchezaji Justin Shonga ametajwa sana kwenye tetesi za kuweza kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya tetesi pia ambazo zinamweka kwenye ramani kubwa, ikiwa ni pamoja na dau lake kuonekana kuwa kubwa, na hicho ndicho kitu ambacho kimeendelea kuwasumbua wekundu hawa wa Msimbazi Simba kushindwa kumalizana nao ama kumalizana naye mapema zaidi kama ambavyo wenyewe wanatamani iwe. Licha ya kwamba inadaiwa isingelikuwa ni corona, basi baadhi ya viongozi wangesha kwenda kufanya mazungumzo naye ili kuona namna na jinsi ya kuweza kufanya urahisi wa kuweza kumsababisha kutua, kwa sababu Simba kila ambalo alidhamiria, kila mchezaji aliyomhitaji kwa nia ya thabiti kutoka nje ya Tanzania walifanikiwa kuweza kumpata, akiwemo mchezaji Luis Miquissone ambaye aliingia kwenye vita dhidi yao na Young Africans, lakini Simba walifanikiwa kwenye dili hilo, kitu ambacho pia kinaweka kwenye ramani nzuri ya kuona wamekuwa na upepo mzuri sana kupata baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na nia nao, dhumuni pamoja na dhamira ya kuweza kuwasajili. Hii imekuja ikiwa ni mara baada ya ile ripoti ya mwalimu, namzungumzia Sven Vandenbroeck, kuweza kuandika ripoti ambayo inaonyesha fika anahitaji aina fulani ya wachezaji, na tayari kama uongozi kupitia bodi ya wakurugenzi wameshatazama na kuona kipi kinachofaa kufanya kwa wakati huu ambao wanasubiri kuweza kupata ripoti zingine mbalimbali, lakini pia wanaposubiri serikali kuweza kufanya maamuzi, lakini pia maafikiano kupitia TFF, lakini pia kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo, Utamaduni na mengine mbalimbali ambayo iko chini ya Waziri Harrison Mwakyembe. Tumsikia mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Paul Magufuli akizungumzia kuhusiana na kuweza kuruhusu ama uwezekano wa kuruhusu ligi kuweza kuendelea. Haya ni mambo pia ambayo huenda yakawaweka pazuri Simba ili kuona mipango yao inakamilika, ili kuweza kuhitaji ama kuweza kuwapata wachezaji fulani fulani ambao wamewaweka kwenye rada zao, na hii inaweza kuwa ni nzuri zaidi pia hata kwa wachezaji wenyewe ambao wana kiu na dhumuni la kuweza kutambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wengine mbalimbali. Kwa Justin Shonga amekuwa akitajwa kwamba huenda akajiunga na klabu mojawapo kati ya Simba au Yanga, kwa sababu zote zimeonyesha nia na dhumuni la kuweza kumuhitaji, kitu ambacho pia kimemtengenezea umwamba mkubwa na mengine mbalimbali, ikiwa ni dau lake pia limeonekana kuwa kubwa. Justin Shonga, mshambuliaji kimataifa Zambia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wako sokoni na wanaonekana kuwa hali zaidi. Anakipiga na Chipolopolo, yani Zambia, ambako ndio timu yake ya taifa, lakini akiwa Orlando Pirates kwa hivi sasa, ambako ndiko anakopambana na kutafutia ugali kwa kipindi hichi, licha ya kwamba mambo mengi yanaendelea kuonekana Kuwa magumu kutokana na virusi vya corona, lakini ukweli ni kwamba Simba walishaingia kwenye ramani ya kuweza kumhitaji Justin na Shonga akiwa ni mshambuliaji, na licha ya hivyo ni kwamba amekuwa akitajwa pia mchezaji Mukoko ambaye anavaa jezi namba 22 pale AS Vita DR Congo. Na taarifa kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti zinadai kwamba kocha msaidizi wa AS Vita DR Congo Raul Sungu amewahakikishia Simba kwamba kiungo ulinzi wanayemfukuzia Serge Mukoko Tonombe ni jembe kweli kweli. Tangu amejiunga na AS Vita mwaka 2018 akitokea klabu ya FC Renaissance, amekuwa katika kiwango kizuri na kusaidia timu katika mechi nyingi za ligi ya kimataifa. Hivyo ni mchezaji wa sio mchezaji wa mchezo mchezo, ni kiungo hasa kutegemewa, alisema kocha huyo msaidizi, namzungumzia Shungu, wakati alipoulizwa kuhusiana na uwezo wa mchezaji huyo Mukoko. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji wawili ambao kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidizana na Jonas Gerard Mkude, lakini pia mshambuliaji ambaye atakuja kusaidizana kina Meddie Kagere ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitajwa sana kwenye listi yangu nilionayo. Lakini kwa upande wa mabeki ambao wanakuja kusaidizana na Shomari Kapombe, kumekuwa na tetesi za kurejeshwa kwa Zana Umar Coulibaly ambaye alikipiga kwa takriban miezi 6 kwa mikopo wakati akitokea kwao, na baada ya hapo alikipiga pale Simba, na baada ya hapo amerejea ama ameelekea pale AS Vita ambako anakipiga mpaka sasa. Kumekuwa na tetesi na taarifa za kuweza kumrejesha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ni moja kati ya taarifa pia ambazo zimekuwepo. Ikumbukwe ni beki ambaye anacheza katika nafasi ambayo anaicheza Kapombe, nazungumzia nambari 2. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo vuguvugu la kwamba huenda kijana huyu akatua katika nafasi hiyo. Lakini pia katika eneo la katikati ambalo Simba ameonekana kuwa na tatizo kwa muda mrefu ambalo anacheza Erasto Dadinyoni pamoja na mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto, inawezekana kwa sababu ya umri, lakini pia amekuwa akichezeshwa kwenye michezo mingi zaidi. Amekuwa akitajwa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea katika klabu ya Coastal Union, licha ya kwamba ni kama kitumbua kimeingiwa na mchanga ama kitumbua kimeingia mchanga mara baada ya rasmi Nondo wanadai ni anaweza kuwa tayari ni mchezaji wa Young Africans. Unaambiwa Simba walipeleka milioni 30, Coastal Union wakawaambia Simba wasubiri. Young Africans walivyoenda tu wakawaambia wenzenu wameleta milioni 50, nyinyi mnaleta kiasi gani? GSM wakadondosha milioni 60. Kwa sasa Young Africans wameshamalizana na kila kitu na Bakari Nondo Mwamnyeto, na inasemekana wanamtangaza rasmi wiki lijalo ambalo inawezekana pia ikawa tayari imefunguliwa. Lakini pia Coastal Union inaweza kuwa wamefanya biashara nzuri ama wakawa wamefanya biashara moja nzuri, licha ya kwamba Simba alikuwa akitajwa kuweza kumwania Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ushindani waliokuwa nao dhidi ya majirani zao, nazungumzia Young Africans ama watani wao, ni moja kati ya kitu ambacho kinawezekana pia kikawa kimefanya ugumu wa kuweza kumpata Bakari Nondo Mwamnyeto miongoni mwa mabeki wakati ambao wanafanya vizuri na ni Mtanzania ambaye anayo nafasi kwenye kikosi cha wekundu wa nafasi kwenye kikosi cha taifa, lakini pia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anaonekana kuwa na nafasi ya wazi pale ambako alionyesha nia ya kuweza kumhitaji mara baada tu ya kuanza tetesi mbalimbali za hapa na pale, licha ya kwamba haikufanikiwa ama bado haijafanikiwa kuwa hivyo, na bado confirmation ya upande mwingine mambo yanaweza kuwa ya aina yake pale ambako tutaona namna gani na jinsi gani jambo hili litakapofikia kwenye muafaka wa kiasi chake, kwa sababu sote tumesikia na wote tumefahamu kuhusiana na nia ya dhati ya Simba kutaka kubadilisha eneo lao la kiungo huyo beki la wakati, lakini pia viungo ukabaji ambako akitajwa Justin, akitajwa yule Mukoko, lakini akitajwa pia James Kotei. Kotei amekuwa akitajwa kwenye listi hiyo ya wachezaji ambao huenda wakarejea, ikiwa ni pamoja na umahiri wake wa kukaba eneo la katikati wakati akicheza na mchezaji Jonas Gerard Mkude. Alikuwa na uwezekano mkubwa sana na timu ilikuwa ikiwa na consistency kubwa sana katika eneo la ukabaji. Walikuwa na uwezekano mkubwa sana ku possess na kupoza mashambulizi kutoka kwa timu pinzani, kipindi hicho akiwepo yeye, kwa maana kwamba alikuwa anapoza mashambulizi, kukaba na kumwekea Jonas Mkude kusogeza katika eneo la kina Chama na wachezaji wengine mbalimbali ambao wamekuwepo, licha ya kwamba mfumo umeweza kuficha Nafasi yake inawezekana, lakini bado umuhimu wa kumuona Kotei kwenye mechi kubwa ulikuwepo, kwa sababu baadhi ya mechi kubwa ambazo Simba wamecheza zilikuwa zinaonekana kuwa na mapungufu katika eneo hilo la ukabaji, yani mtu ule wa kukata umeme wa kumaliza shughuli na mengine mbali mbali. Lakini pia amekuwa akitajwa muda mrefu sana Walter Bwalya tangu msimu wa mwaka 2017 na 18, 18, 19 kwamba Simba wanamhitaji. Lakini pia amekuwa akitajwa katika msimu wa 19 na 20 kwamba amekuwa tena kwenye rada za Simba na ni moja ya wachezaji ambao wameendelea kufuatiliwa kadiri ya siku zinavyokwenda kwa ukaribu zaidi, kuona namna gani ya kuweza kumpata, ikiwa ni moja kati ya kiu kubwa sana ya Simba. Lakini pia na hata baadhi ya viongozi pia wamekuwa wakimfuatilia, akiwemo Senzo Mazingisa ambaye anamfahamu vizuri kwa ukaribu. Ni moja ya vitu pia ambavyo huenda vikawaweka katika mazingira mazuri zaidi. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa yeye amesema ni ngumu zaidi kuweza kuzungumzia swala hilo kwa sasa hivi, wanasubiri kwanza mwafaka wa serikali kuona namna gani ligi kama itaendelea, basi na wao waingize ile mipango yao ambayo tayari wameshakwisha kukaa na kuona nani anafaa, nini wanataka kukifanya. Kwa kinachosubiriwa ni ruhusa tu za kuweza kusafiri kuna kule kwa tahadhari dhidi ya virusi vya corona, ili kuona namna gani ya mambo kukaa vizuri. Lakini klabu ya TP Mazembe ya DR Congo ilikataa ofa ya dola milioni 2.5, zaidi ya bilioni 5.7 za Kitanzania, kutoka klabu ya Al Ahly ya Misri kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyo Jackson Muleka kwenye umri wa miaka 20. Al Ahly ilikuwa tayari kulipa dola milioni 1 ambayo ni zaidi ya bilioni 2.3 za Kitanzania kama ada ya usajili, huku Young Africans na wenyewe pia wakitaja kuweza kumhitaji na kuweza kuonesha nia ya dhati ya kumhitaji, na wenyewe waliingia sokoni, lakini kitita hicho pia kiliwaogopesha mara baada ya Al Ahly wenyewe kuna hali ni tete kwenye hilo na mambo mengine mbalimbali. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii kama bado hujafanya hivyo, ili ukisha kufanya hivyo basi utakuwa nasi moja kwa moja katika kupata updates kibao za kimichezo ambazo ninakufahamisha kadiri ambavyo siku zimekwenda. Kumbukwe ni siku chache tu tangu rais aweze kutangaza kwamba anaenda kushauriana na kuona namna gani ya kuruhusu ligi kuweza kuendelea, na hilo ndilo tamko ambalo limewaamsha baadhi ya wanamichezo, lakini pia vilabu mbalimbali kuona namna gani ya kuanza kufanya maandalizi ya moja kwa moja ili pale tu ambako itaruhusiwa basi mambo yaweze kwenda vizuri. Sodakte. Kumbuka kinara wa ligi kuu mpaka sasa ni Simba Sports Club akiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, akiwa amesalia na michezo 10 kibindoni, ambayo nayo itamweka katika mazingira mazuri pia kuweza kutinga katika hatua nyingine ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mojawapo ya hatua kama ataweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.